Tunaanza na taarifa kutoka katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Baada ya kushindwa kutamba hapo jana, Wakenya wanatarajiwa kuongeza medali katika mashindano ya dunia wanariadha wasiozidi miaka 18 ambayo yanaingia siku ya mwisho hii leo uwanjani Kasarani. Fainali ya kwanza inayowashirikisha Wakenya ni ile ya mita 800 upande wa kinadada, ambapo Lydia Jeruto na Jacqueline Wamboi wanamenyana na wanariadha wengine sita akiwemo Hirut Meshesha wa Ethiopia. Mbio hizo zinaendelea hivi sasa, hebu tutazame.
The taller of the two in first place at the moment. The rest are way behind now. It's surely a two-horse race between the Kenyans, with Meshesha fading with every step of the way. But into the final bend, it's Kenya 1 and 2. It's a race to the finish between the two of them. And I think it's going to be Jeruto or to hang on to take it. It's a terrific finish, and Wambui has just about got there from Jeruto. Goodness me, Kenya 1-2. Wambui has done it again. She beat Jeruto in the trials, and she's done it again when it matters most. There's the smile, there's the celebration. Kenya gold, Kenya silver in the girls' 800 meters. Hirut Meshesha is the gold medal winner.
Look at that. Absolutely incredible. The celebrations beginning. They could win a few more medals yet. Wambui, world lead time as well. What a finish.
Naam, ni furaha hapo kwa taifa la Kenya baada ya Jacqueline Wamboi kunyakua nishani ya dhahabu katika mbio za mita 800 akifuatwa na Lydia Jeruto katika nafasi ya pili hapo kwenye mita za mbio za mita 800 katika uwanja wa Kasarani katika mashindano ya IAAF ya wanariadha wasiozidi miaka 18. Ni furaha kubwa hapo wakati ambapo Kenya hapo jana ilikuwa ni kama imepoteza matumaini kidogo, licha ya kuwa mashabiki walijitokeza kwa wingi katika uwanja huo, na hii leo basi wanariadha hao wamehakikisha kuwa bendera ya Kenya inaweza kupepea hata zaidi. Mwanahabari wetu Lynn Wachira yuko huko na atakuwa anaungana nasi hivi punde kuweza kutueleza jinsi mashabiki walivyopokea ushindi huo.